Sisi kama vijana wa Kikristo na hasa mitume na manabii Tanzania tumeona ni muhimu na ni lazima kuwa na makongamano kama haya mara kwa mara kwa ajili ya kuelimisha vijana kwa mambo ya maadili, kwa mambo ya kuwa viongozi bora hapo baadaye, lakini pia kwa mambo ya uchumi, na hasa kwa kipindi hiki ambacho dunia inapitia mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, yani sio Tanzania, yani dunia nzima. Kwa mfano issue hizi za mambo mengine sasa kuyataja hapa, mnayajua hata nyinyi wenyewe ambayo yanaendelea duniani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kingeweza kuwasaidia vijana ni kupata mafundisho ambayo yamejikita kwenye neno la Mungu ili maadili yaweze kuwa bora. Unajua maajenti wa maadili duniani ni wawili tu. Cha kwanza ni dini, dini ni agent wa maadili, lakini cha pili ni utamaduni. Utamaduni ni agent wa maadili. Kwa utamaduni unaposhindwa kuangaliwa vizuri au dini inaposhindwa kukamatwa vizuri, matokeo yake kunakuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili na waathirika wakubwa ni vijana. Kwa hiyo sisi kama BAKT, yani Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania, tumeanzisha sasa hii program ya kutembea nchi nzima kwa ajili ya kuwaelimisha vijana waishi katika misingi bora kwa kuangalia utamaduni wao, lakini haswa kikubwa zaidi kwa kuangalia neno la Mungu, kulishika neno la Mungu. Sio tu katika maadili, lakini pia katika masuala ya kiuchumi. Unajua vijana wengi wamekuwa wavivu sana, hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba vijana wa Kikristo na hata wale ambao sio wa Kikristo wajikite sana kwenye kufanya kazi. Unajua wengi wanafikiri, hasa vijana wa Kikristo, wengi wanafikiri kwamba kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu ni ili mwanadamu amwabudu Mungu. Hicho sio kweli. Mungu hajamuumba mwanadamu ili mwanadamu amwabudu Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu afanye kazi. Ndio maana Mungu alifanya kazi kwa siku 6, alafu siku ya 7 akapumzika. Ingelikuwa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni kuabudu, basi wangelikuwa wanaabudu siku ya kwanza mpaka siku ya 7. Lakini kwa nini siku 6 zimetolewa nyingi kwa ajili ya kufanya kazi? Kwa sababu dunia haiwezi kuwepo bila kufanya kazi. Lazima kazi ifanyike, wanasayansi wagundue mambo, wanajamii wagundue mambo. Kwa vijana wakifanya kazi, hasa ile siku ya 7 sasa ndio inakuwa ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo unamwabudu Mungu ukiwa na pesa mfukoni, unamwabudu Mungu ukiwa na maisha mazuri. Kwa hiyo huwezi kuwa na tamaa za ajabu ajabu zisizokuwa na maana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Lakini katika hii idara ya vijana sio kwamba sisi vijana ndio pekee yetu tupo, hapana. Tuko chini ya Umoja wa Mitume na Manabii kama nilivyosema hapo awali, na kiongozi wetu mkuu anaitwa Nabii Joshua Aram Mwantiara. Nitarudia tena muweze kusikia, Nabii Joshua Aram Mwantiara. Huyu ndio rais wa mitume na manabii Tanzania, na sisi vijana ni kama idara tu. Mungu awabariki sana. Labda ni na viongozi wengine hapa, lakini pia nina wageni wangu ambao tuliwaalika kwenye hili kongamano, wametokea Marekani na watakuja hapa kuongea baadaye na mtaweza kuwasikia, ambao ni moja ya waelimishaji kwenye hili kongamano. Tuna waelimishaji kutoka Marekani na wako wawili, na tuna mwelimishaji mwingine kutoka Malawi. Kwa hiyo watajitambulisha hapa na wataongea na sisi hapa.
Leo ninayo furaha kubwa sana kwa sababu moja tu ambayo kama unavyoona tumekusanyika watumishi wote mbalimbali. Kuna wanaume, kuna wanawake, kuna vijana, kuna wababa, lakini waliyesababisha ni vijana wetu. Ninakumbuka hadithi moja ya kwenye Biblia ambayo Hajiri alikuwa ametoka na mtoto wake akikimbia baada ya shida iliyotokana kule, lakini walipofika sehemu waliishiwa kila kitu. Walipoishiwa kila kitu, mama akasema siwezi kuona mwanangu akiwa anaangamia, anakufa. Mama ikabidi ajitenge pembeni, lakini tunaambiwa kabisa Mungu alisema nimesikia sauti ya kijana. Anamrudisha mama, anamwambia mama, nenda kamuinue mtoto. Leo tunamshukuru Mungu kwamba vijana wetu wametuleta hapa, na sisi kama kina mama, kama wanawake tumekuja kusikiliza kile ambacho vijana wetu wana kiu, kwa sababu Mungu alisema nitamfanya kijana kuwa taifa kubwa. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa vijana wetu wana kiu ya kufika sehemu fulani, wana kiu ya kuona taifa hili linabadilika katika upande wa vijana. Maana vijana wakibadilika, vijana wana nguvu, vijana wakisimama, taifa hili litabadilika, kwa sababu wengi walio wengi vijana ndio wanaoharibika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia kongamano hili mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempa maono, ameamua kusimama katika nchi nzima, sio kwa ajili ya kanisa lake, hapana, ni kwa ajili ya taifa lote la Tanzania. Kwa maana hiyo wakifikiwa vijana wote Tanzania, Wakibadilika vijana Tanzania, vijana wana nguvu ya kukimbia huku na huku, hakika tutapata taifa lenye nguvu sana katika neno la Mungu.
Nataka kuelezea kwa kifupi kwa habari ya hii BAKT na hili kongamano la siku ya leo. BAKT imejikita kwa kusudi moja, kushirikiana na serikali. Kwa hiyo BAKT wanafanya kazi za kiroho na serikali inafanya kazi za kimwili. Lakini nataka kuielezea kwa sababu gani BAKT imeamua kufanya hili tukio la leo au hili kongamano la leo. Vijana hawa kwa makusudi kabisa wameona kwamba maeneo ambayo vijana wamekwama wenyewe sasa hivi wanaweza. Kwa hiyo sasa ni wakati wa Tanzania kuinuka, ni wakati wa vijana wa Tanzania kuona mwanga ambao ulikuwa hauonekani kupitia BAKT. Ukiangalia mitume na manabii wengi ni vijana kwa sasa hivi. Naona vijana wengi ni mitume, vijana wengi ni manabii, waimbaji wengi, watu wengi mnaowaona wanayetumika ni vijana. Kwa hiyo ndio maana tunamwona mwenyekiti wa vijana akishirikiana na BAKT kama chombo kikuu kuanzisha ili kongamano. Kwa hiyo tunaona uweza wao na nguvu ambazo wanazo, ambazo wamewezeshwa na BAKT kuweza kufikia wote waliokusudiwa. Huu ni mwanzo, lakini mwendelezo unaokuja ni mkubwa zaidi, na tunatarajia kuona mambo makubwa zaidi yatakayotokea wakati huu katika nchi ya Tanzania. Tunachoomba vyombo vya habari mshirikiane na BAKT, mshirikiane na vijana hawa wa BAKT. Manake hizi taarifa kama mlivyokuja zisingeweza kuwafikia watu wengine kama sio wenyewe kufika. Hawawezi kufika mbali kama hawatafikishwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo tunarudisha shukrani sana kwa ajili ya ninyi vyombo vya habari ambayo imekuja kushirikiana. Matarajio yetu ni kwamba ndani ya miezi 6 ijayo kwamba BAKT kwa kushirikiana na vijana ambaye mwenyekiti wao kama alivyoeleza mwanzo tayari watakuwa wamefikia inaweza kuwa zaidi ya mikoa 10 kwa ajili ya kuweza kukutana na vijana mabinti kwenye mikoa mbalimbali, kwa sababu wengine wameshaelezea habari ya mmomonyoko wa maadili, lakini tunachosema kwamba vijana ndio nguvu ya taifa na vijana ndio nguvu ya kanisa. Kwa hiyo tunaamini kabisa ndani ya miezi 6 kutakuwa na wimbi kubwa la vijana waliobadilika kupitia BAKT. Mungu awabariki sana.
Tumeona tukae na vijana wetu ili tuweze kuwafundisha maadili ya maisha ya kiroho ya Kikristo, na pia tuweze kushiriki kwa pamoja kwa ajili ya kuomba pia kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu vijana wanaambiwa wana nguvu. Hawa vijana tusipokaa nao tukawaonyesha njia ya kupita, tukawaonyesha kwa nini wao ni vijana, tukawaonyesha heshima na kuwafundisha vijana walio kama wao, waliokuwa wadogo ndani ya Biblia, lakini walimheshimu Mungu, walikuwa watulivu, walifuata maadili ya wazazi wa kiroho na maadili ya kanisa la Bwana, na tukaona wale vijana wakafanikiwa katika maisha yao wakiwa na utulivu, wakiwa na amani, kwa sababu kijana anapokuwa ameokoka, anapokuwa amepata neema ya walezi wazuri, atakuwa ni chombo kizuri cha kulea vijana wenzake wanaokuja katika nchi au katika familia. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata nafasi ya kukaa na vijana na kuongea nao na kuwapa malezi bora ambayo hawatayaacha katika maisha yao. Watakuwa ni vijana wazuri, wenye adabu, wenye nidhamu, wenye utii na kuliheshimu taifa. Na jambo kubwa ambalo tunawafundisha wawe vijana wanaoombea nchi, wanaoombea taifa, wanaoombea mtaa anakoishi, anaombea familia, anaombea ndoa yake, kwa sababu ni vijana wadogo, wanajua wanastahili kuombea hata ndoa na watoto wao, ndipo kutakapokuwa na amani. Ndio sababu ya sisi leo kuwa mahali hapa na kuzidi kuwafafanulia na kueleza zaidi Juu ya umoja huu wa BACT, Born Again Christian Council of Tanzania, maana yake ni kijana aliyebadilishwa, ni kijana ambaye ametoka kwenye ujana ule wa kale. Maanake ujana, sisi tulikuwa vijana pia. Ujana ni kasi, ni mbio, ujana ni mambo mengi, lakini pia ukifundisha kwa njia ya kuzaliwa katika roho na kubadilisha maisha yake, atakuwa kijana mzuri kwa taifa la Tanzania.
Tanzania, I have loved Africa for many years since I was little. I've had visions and been to Africa many times. I know that God has put in my spirit that there will be a great awakening, a great outpouring of His Spirit. And I know that God wants to do that. He is even now gathering the prophets. He is bringing them together, the apostles and the pastors. He is bringing unity. Unity is you and I. That's America. That's Africa. That's Mexico. It's all the nations of the world that he is causing unity. There is a gathering of the prophets, the apostles and the pastors for the gathering of the nations. I believe for the end time movement that he has, that he wants to do. And I believe that he is going to touch Tanzania, not because we're here, but because all of us carry oil. All of us has come together in agreement. And when that comes together, it's just like Acts chapter 2. Something happens. When unity, we all come together. And I believe that we're all here for one purpose. And it's the purpose because God has called us this day together here for Tanzania. We've been praying for Africa. We've been praying for Tanzania. And I believe that today we're going to see God move in a powerful way. I am so grateful, very honored to get to be here among these great men and women of God.